Wangu jamani, stori za Akothee nitaongea nikiwa mzee. Vyenye Akothee tumemtroll kila mahali tukisema kuwa bwanake ni wa kutoka Pakistan. Guy, but vyenye Akothee anaongea saa hizi, I don't think she's okay. Ai, huyo mtu anataka mtu akuwe tu karibu na yeye. I don't think Madam Boss is okay. Mliona jana alitoa link. Leo anasema kuwa ati Nelly Oaks anaambia Nelly Oaks is part of family. Mlikuwa mnaniombea hivyo to break up. Sasa hata nyinyi mnasema hivyo ndio mlikuwa mnaniombea. After all the troll vyenye Akothee mmempeleka kila mahali. Nakwambia lakini mambo zingine huwa zinauma. Unajua saa hizi watu wanasema ati Akothee amekuwa na wanaume 12. The final one is the one which she was married to na washa break up. We lakini Akothee si unajua yeye ni star. Yani, lakini acheni tuongee ukweli. Akothee by the way amebarikiwa kupata namba, acheni tuseme isipokuwa ni huyu sasa anakaa ni kama amemwangusha, although we are not sure. Hey, hao wanaume wengine amekuwa na wao, I think yeye ndio anawaachanga. Si yeye huwa anaachwa, ni yeye huwa anawaacha. Akishamaliza kuwakula do, kuchukua tu pesa, anahepa. Amesema kuwa she's in menopause, ati tusigoje azae. Na watu wenye mnamuuliza ati ngoma yake itatoka lini? Hey, hizo upumbavu muache, mtoe zenu. Nakwambia Madam Boss anaongea vibaya. Huyo mwanamke saizi anaongea, I don't think she's okay. Rube anafaa mkaribia kwetu karibu na yeye, cause we I think she's so stressed of the trending news. Acheni niwaambie, I know sometimes mnaonanga watu wakiwa very very strong, but let me tell you ukweli, unaweza ona watu wengine wakikuja kuongea kwa mtandao wakiwa strong, but vitu zingine huwa zinawauma huko huko nyuma. Watu wenye mnaonanga wakiwa very very strong, wanaonyeshana like they don't care, ndani yao na huko nyuma we wanakuanga na mauchungu mingi sana. Acheni niwaambie, like Akothee hizo time zote mnasikianga akisema ati ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni nini, ni juu ya drama. Maybe amepatana na hii, maybe biashara nini, hizo ni stress. Na acheni niwaambie, mi kitu yenye nilikuja kujua na kunotice, ukitaka vizuri, unaona social media, hii social media, ukikuwa ni wale watu like each and every time unataka drama ama unataka utrend ama yani you don't give yourself time. Sometimes watu wenye, by the way, let me advise you. Watu wenye sana sana mko kwa social media, kazi yanyu ni kutafuta comment, kutafuta pesa kwa mtandao. Sometimes it's good to take your time, unapumzika, una relax, unafanya akili zi relax. Maybe like mimi, acheni niwaambie, mi time yangu ya kulala ni ya kulala. I don't take my time ati niseme ati nitachukua simu. Simu nafanyanga ile time sasa najua it's a free time, like yani si time yangu ya kulala, cause nilikuja kujua hii mtandao inaweza fanya ukue wazimu. Siku moja watu wamekupeleka hivi, siku hata kesho na kesho kutwa watu wataona kitu ingine tu ya kuongea about Akothee. Sometimes it's good sometimes to take a break. Alafu pia let me tell you guys, sometimes watu wanafanyanga kiki wakifikiria venye walikuwa wanataka iende, haita inakosa kuenda hivyo, ina twist, inaenda in another direction. We, let me tell you guys, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, but mapenzi ni tamu haki. Watu wenye wanapata watu wanaangukia watu kama Akothee. Unajua saizi nasikia watu wengine wakisema ati like akina Dr. Ofweneke, akina Bahati Kenya, wakisema kuwa hata Akothee akiwaita harusi ingine bado wataenda. Unajua hiyo harusi ilikuwa, hey, guys, hiyo harusi ilikuwa imehudhuriwa na macelebrity wote wa Kenya, yani wote walikuwa huko.
Ilikuwa harusi kubwa, let me tell you. And here now, kwa mtandao Akothee akisema, "Oh, Nelly Oaks, he's here to lead. Hey, he's part of family. Hata Omosh akikuja Kenya watakaa na yeye, watakula na yeye, watakaa pamoja." We know Nelly Oaks na Akothee hao ni watu wawili wanapendana. Those guys, they do love each other. We, alafu huo Omosh by the hata alikuwa anakaa ni kama tu alikuwa na inaitwaje, kupretend. Yeah, hata ukimwangalia tu vizuri vyenye alikuwa kwa hiyo harusi, he was just pretending. He's a pretender. So we, mambo ya Akothee ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tugoje tuone Omosh kama atarudi Kenya kupatia bibi yake pole juu ya nini, ya kutrendishwa Kenya ati amedivorce bwanake. We never know. Unaona jana alitoa ring. I don't think she can act that before the media, mambo ya kutoa ring kama hawajaachana. Maybe wameachana but she's still married, ndio alisema. Unajua watu by the way, watu wanakosananga by the way na sometimes wanapendana. Unajua watu wanasema kuwa ati huo bwanake ako na wife mwingine, ako na watoto wengine, alimdanganya. Of course lazima akuwe maybe alikuwa mtu alikuwa na bibi, but maybe kama hawakuwa wamedivorce, inaweza fanya Akothee feel pain. Unajua hata anaweza kuwa hivyo na Akothee, hata akijua hakuna kitu atafanya, they are married. Na cause wanapendana, they can work things out na waendelee na safari. We, acheni tugoje, mambo ni mengi, wakati ni mchache.